Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Katika silsila ambazo tuendelea nazo za kueleza sifa ambazo mumin hafai kuwa nazo ni kibri. Kwanza ufahamu mtume wako alikuwa ni mwingi wa ilmu, lakini alikuwa ni mwingi wa tawadhu. Na unapojua hilo ni kwamba twaambiwa tumuigize mtume kwa zile sifa ambazo kwamba alizokuwa nazo, kwa sababu moja katika lenye kuleta kibri ni ilmu, mali, cheo. Mtume alikuwa na ilmu, mtume alikuwa na cheo, mtume mali yalimhitaji yeye mwenyewe kuwa yawe ni tumizi kwake yeye, yani mali. Warawadatu aljibalu shumu min dhahabin an nafsi faaraha ayyama shamami, lakini aliyakataa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mali. Lakini juu ya yote hayo mtume alikuwa ni mwingi wa tawadhu, kuonyesha kwamba ikiwa ni mfuasi wa mtume niwe na tawadhu, usiwe na kibri, kwa sababu kibri ni sifa ya Iblisi. Sifa ya Iblisi alipoambiwa msujudi ya Adam na akakataa. Alipoulizwa kwa nini umekataa, akasema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, mimi ni bora kuliko wewe, umeniumba na moto, yeye umemuumba na udongo. Sijui miari hii ni alitoa wapi Iblisi, lakini mahalu shahid ni kwamba yeye aliifanya kibri na sifa ya kibri ni ya Iblisi. Na wewe Muislamu ambao una cheo, una mali, una ilmu, haitajiki kwako wewe uwe na kibri, kwa sababu itakutoa peponi. Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad asema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, haingii peponi yule ambaye kwamba katika moyo wake kuna sisimizi ya tembe ya nini? Tembe mfano wa tembe kama sisimizi ya kibri. Kwa hivyo usiwe na kibri, hata ukawa na tembe ndogo ya kibri kwenye moyo wako ya kutoa kwenye pepo ya Allah jalla jalaluhu ambayo aliyoandalia watu wema. Ni maana uwe na tawadhu kama mtume wako, lile ambalo kwamba utakaoambiwa na familia yako uwe tayari kulibeba, kwa sababu mtume akiambiwa kilichukua, utakaloambiwa na wafanyaji kazi wako wakati wa mushawara uwe pia uko tayari kulitukua. Usiseme ana alkabiru fa'adhimuni, mimi ndio mkubwa, lile ninaloamua nitalifanya. La, usionyeshe kibri kwa mali yako, usionyeshe kibri kwa ilmu yako, kuwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu madhara ya kibri kwa mumin, kwanza mumin hawi na kibri, kisha madhara ya kibri ni kwamba utatolewa peponi na Allah jalla jalaluhu, kwa sababu mtume asema la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, haingii peponi yule ambaye katika moyo wake utakuwa na tembe mfano wa sisimizi katika kibri. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaykum wal afwa minkum.